Shalom. Ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kuna jambo moja nataka niongee na wewe kwa ufupi sana. Ila kabla ya kuongea na hilo jambo, subscribe channel na share kwa watu wengine. Mungu atakusaidia sana kwa hilo tu. Jambo nataka niongee ni kwamba hivi tukiyatazama maisha ya Musa, kosa alilolifanya Musa dogo sana kwa kipimo cha kibinadamu. Kosa hilo ni kupiga ule mwamba mara mbili. Mungu alimwambia piga mwamba yatatoka maji, alafu watu wenye kiu watayanywa. Walikuwa watu wana kiu, wako jangwani, hawana maji. Sasa watu hawana maji, wanamlaumu Musa, tunataka maji. Musa akakasirika kwa sababu ya vile wanakosa imani. Kwa sababu wanakosa imani akamuomba Mungu. Mungu akamwambia kaupige mwamba utatoa maji. Kwa alipopiga mwamba, maji yalitoka, watu wenye kiu walianywa. Lakini kosa lake alilofanya, alipiga mwamba mara mbili. Na Mungu hakumwambia apige mwamba mara mbili, alimwambia apige mara moja tu, akapiga mara mbili. Kwa Mungu akakasirika akasema, kwa kosa hili hautaiona Kaanani. Hautaingia, sio hautaiona, hautaingia Kaanani wewe pamoja na Haruni. Kwa hiyo kwa lile kosa, imagine, likawakosesha Musa na Haruni kuiona Kaanani. Sasa nilikuwa najiuliza hilo kosa lilikuwa na uzito kiasi gani kupiga tu mwamba mara mbili? Mungu amwambie Musa hamna kuingia Kaanani kwa kosa hilo tu dogo na namna hiyo. Kwa sababu tunajua Musa, Mungu amemtumia mambo makubwa. Kuna siku Musa, Mungu alitaka kuangamiza taifa la Israeli. Musa akamwambia Mungu, ukitaka kuangamiza Waisraeli anza na mimi. Huwezi ukanituma nikawatoa watu ukawaangamize. Mungu akamwambia hapana, wewe ndio nitakufanya wewe taifa, ni Musa ndio awe taifa. Musa akasema mimi sijaitwa kuwa taifa, nimeitwa kulitoa taifa na kulileta. Kwa hiyo Musa alikuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu. Kwa kosa hilo tu jamani, kweli hata wewe mwenyewe ukitazama ukalipima linamkosesha Kaanani. Sasa kuna watu walijaribu kulifafanua hili jambo wakasema kwamba ni vile kwa sababu alipiga mwamba mara mbili na Mungu alimwambia mara moja, na alisema mimi na Haruni tutawatolea maji na vitu kama hivyo. Lakini baadaye Roho Mtakatifu akanifafanulia kitu kikubwa sana hapa ambacho nilikuwa sikukifahamu, au kama nilikifahamu kwa juu juu, lakini alinifunulia deep, na nimeona si mbaya kama nitashare na wewe hapo uelewe kwa nini Musa lile kosa lilimkasirisha Mungu. Bwana we, lile kosa kumbe lilikuwa ni kubwa sana. Sikulitazamia kwa sura, lilikuwa kubwa sana. Kwa nini lilikuwa kubwa? Wakati wale watu wana kiu ya maji, wanataka kunywa maji, Mungu aliamua kulitumia lile tendo. Mungu aliamua kulitumia lile tendo liwe unabii wa kumtabiri Kristo. Kwa lile tendo likafanyika kuwa unabii wa kumtabiri nani? Wa kumtabiri Kristo. Sasa lile tendo linafanyika kuwa unabii wa kumtabiri Kristo, si ndio eh? Kwa hiyo ule mwamba ambao Musa anaenda kuupiga kwa wakati ule haui mwamba tena. Ule mwamba unabadilika, unakuwa ni Kristo Yesu. Sijui unanielewa? Kwa wakati Musa anaenda kuupiga ule mwamba, ule mwamba kiunabii sasa unakuwa sio mwamba, unakuwa ni Kristo Yesu. Kwa Musa anaenda kupiga pale, anaenda kufanya kitu cha kinabii cha Kristo, kwa sababu Yesu atatakiwa apigwe msalabani. Alafu baada ya kupigwa kwake, anasema katika Yohana 4 pale anamwambia mwanamke Msamaria kwamba mimi ninayo maji ambayo mtu akianywa hataona kiu milele. Kumbuka kule jangwani wale watu walikuwa wanaona wanahitaji maji, wanahitaji, wana kiu, wanywe maji wakate kiu. Kwa wakati Yesu anakuja, dunia ilikuwa iko katika hali ya kiu kwa sababu walikuwa wana dhambi. Kwa walikuwa na kiu ya dhambi, walikuwa wanahitaji maji. Na hayo maji hawataweza kuyapata mpaka Yesu apigwe wapi? Msalabani. Akishapigwa msalabani Yesu, maji yalikuja katika siku ya Pentekoste. Watu walivuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa lugha ya kinabii ni maji yaliyo hai ambayo yakiingia ndani ya mtu yanakausha kiu yote ya dhambi. Kwa mtu akianywa hayo maji hataona tena kiu milele. Kwa hiyo yalikuwa yanamtabiri Roho Mtakatifu yale maji, lakini mwamba wenyewe ndio Kristo Yesu. Kwa wakati Musa anaenda kuupiga ule mwamba, haui mwamba, unakuwa Kristo Yesu. Kwa kitendo cha Musa kuupiga mwamba mara mbili, anaharibu unabii wa Mungu kwamba Kristo aende apigwe mara mbili. Kwa hiyo inauharibu unabii wote wa Mungu kwamba Kristo apigwe mara mbili msalabani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Dhabihu ya Kristo ni moja tu. Katika kitabu cha Waebrania anasema, je, hawa watu Wanaorudia tena kufanya maovu wanataka Kristo arudishwe tena msalabani mara ya pili. Haiwezekani kumsulubisha Yesu mara ya pili. Kwa kitendo cha Musa kuupiga mwamba mara mbili, anamaanisha anauharibu ule unabii. Sasa unatabiri kwamba Yesu apigwe msalabani mara mbili, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kile kitu ambacho anakifanya pale Musa ni kitu ambacho anaikosea ile sura yote ya kinabii kwa habari ya msalaba. Sio, unanielewa? Anaikosea sura yote ya kinabii kwa habari ya msalaba, ambao huo msalaba, ndugu yangu, ukijikwaa kwenye juu ya msalaba huwezi ukaiona mbingu. Kwa Musa anaikosea unabii kwa habari ya msalaba. Kwa sasa, na Mungu hawezi akamchekea mtu yoyote ambaye atamkosea, lakini kwa habari ya msalaba, kwa habari ya msalaba, kwa habari ya msalaba Mungu huwa hana masiara kabisa, kwa sababu imagine Mungu anamtoa mwana wa pekee, mwana anayempenda kwa ajili ya ulimwengu, alafu mtu anakuja kucheza na hicho kitu. Ni kitu ambacho Mungu hawezi akakifumbia macho. Kwa kosa alilofanya Musa pale ni kuharibu ule unabii wa Mungu ambao Mungu anaenda kumtabiri Kristo kwamba ataenda msalabani. Kwa sasa hii kitu inatufundisha nini sisi? Inatufundisha kwamba Kristo Yesu ni dhabihu, ni mwamba, mwamba ambao kwa kupigwa kwake sisi tunayapata maji ambayo yanakausha kiu za dhambi. Umeona? Kwa hiyo sasa Yesu ndiye mwamba ambaye ulipopigwa ukatoka maji, ambayo hayo maji yakatusaidia sisi watu wenye kiu. Kwa hiyo kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tunafanya nini? Sisi tunapona.